Jambo la kwanza ni kwenda kwenye utekelezaji wa yale ambayo tumejifunza. Tumejifunza kwa vitendo, ni kama darasa, shamba darasa, lakini tukayatendee kazi kwenye maeneo yetu. Unapompeleka mtoto shule akasoma akamaliza shule, halafu anakuja anakaa tu nyumbani, huoni huyu mtoto ile elimu inamsaidiaje? Hata haimfungui kichwa, baba awe na kitu fulani cha kuanzisha kutumia elimu aliyoipata, unasikitika moyoni. Kwa hiyo hata waliotoa mafunzo, waliogharamia mafunzo haya, siku wakiona sisi tumetoka hapa tumeenda kukaa nyumbani na ile elimu ipo kichwani, ipo kwenye makaratasi, halafu hakuna mabadiliko yanayotokea kutokana na mafunzo, lazima wataumia, na watakapoumia watakata tamaa, hawataleta vitu vingine tena vizuri, si ndio eh? Kwa hiyo jambo la kwanza tumepata mafunzo. Namba mbili, haya mafunzo tukayafanyie kazi, tukayaingize kwenye utekelezaji. Na sisi kama halmashauri hatutakubali Helvetas wamekuja wametuletea mafunzo kwa wananchi wetu, halafu tukubali tu kwamba yani mkae tu hivi hapa. Sisi tutakuwa tunafuatilia, sisi tutakuwa tunawafuatilia mmoja baada ya mwingine. Wataalamu wapo hapa, yupo mtaalamu pale wa kata, wapo wataalamu ngazi ya halmashauri, tutakuwa tunafuatilia. Na daktari Dr. Kibona, tunaomba taarifa za hawa watu ziwe zinawasilishwa kwenye vikao. Yaani tusiishie tu hapa kwamba tunawafuatilia, hizi taarifa ziwe zinawasilishwa kwamba kwenye vikao vyetu vile vya mwezi tunajua tu tunapata taarifa kwamba vijana fulani wanaendeleaje, nini kinaendelea kule.
Ukipata mtu anaweza kukushika mkono, tunasema shikika. Na ninyi ambao mmepata nafasi ya kuja hapa, tunatamani sana afisa kilimo ambaye upo kwa kituo hiki, naomba usimame. Yuko pale dada yetu pale. Kama ofisi tu lazima tuwe na mpango, yaani kila aliyeshiriki mafunzo, nikuombe ukae, nitaomba uwe na ratiba ya kumfuatilia maendeleo yake baada ya huu mradi kuisha. Yaani sio mradi, baada ya haya mafunzo ya leo ambayo wenzetu wa Helvetas wametupatia, kwamba anaendeleaje ili asikwame, kwa sababu kama atahitaji kupata ushauri wa ziada akifika kwenye mazingira yake tuweze kumsaidia kwa urahisi, kwa sababu wenzetu wametuwezesha, walimu mlikuwa nao hapa hapa, na ninyi wengine mtageuka kuwa walimu wa wengine. Kwa hiyo mimi natamani sana kwa kila ambaye amepata mafunzo hapa, akirudi nyumbani kwake, usibanie yale mafunzo kuwa ya kwako peke yako. Wewe fanywa kama ni mbegu. Na kwa taarifa yenu, kwa ninavyofahamu mifumo ya miradi kama hii ya kumtambua fulani ameshiriki mafunzo, siku wenzetu wa Helvetas wakija na mfumo mwingine, watatamani kuona yule tuliyefanya naye mwanzo amefanya kwa utaratibu wa mafanikio kiasi gani. Kwa hiyo hata kama ni mradi mwingine utakuja, lazima tutakuconnect na huo mradi tena na watakusaidia. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo utapata faida.
Hiyo hapa kuna ambao wanafanya kilimo, kuna ambao wanachakata taka, kuna ambao wanafanya ufugaji, wote wako hapa na tunaamini mmejifunza mengi ambayo mtaenda kuyaendeleza. Na tunatarajia kwamba utakapotoka hapa umeiva zaidi na utaboresha biashara yako. Maana lengo la mafunzo hayo ilikuwa ni hilo. Kwa hiyo tunatamani tutakapokuja kuwatembelea kwenye shughuli zenu, kila kitu mnachokifanya mkaboreshe, lakini pia ikawasaidie kuongeza uchumi wenu wa familia, lakini pia taifa zima kwa ujumla.
Tolewa hapa kwenye hiki kituo cha mafunzo Iganjo. Kitu cha kwanza ambacho nimenufaika nacho ni pamoja na kilimo cha mjini, ambacho kilimo cha mjini una uwezo wa kutumia eneo dogo lakini ukazalisha kwa kiasi kikubwa. Kwanza kikakupatia fedha, lakini pia lishe bora. Kitu kingine ambacho nimejifunza na nimekuwa mnufaika mmoja wapo ni katika ufugaji. Swala zima la ufugaji katika kutengeneza mabanda ambayo hayachukui eneo kubwa, lakini una uwezo wa kufuga sungura wengi, lakini pia kuku ambao pia inatuletea lishe bora katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini pia kilichonifurahisha zaidi ni kwamba nimekutana na watu mbalimbali na kubadilishana nao mawazo na ujuzi ambao utakwenda kunisaidia katika jamii yangu na wanaonizunguka, tutakwenda kuelimika na kubadilika, kuweza kulima kwa kisasa, eneo dogo lakini manufaiko makubwa.